Karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na leo kipekee kabisa tunakwenda kwa zaidi ya dakika 30 ambazo umekuwa ukizizoea kwa siku kama ya leo, kwa maana tutakwenda kwa saa nzima tukijadili hapa kubwa ambalo limeafikiwa baina ya Azam Media Limited na Yanga Sports Club, wananchi mabingwa kihistoria kunako soka la Tanzania. Na sitokuwa peke yangu, nichukue nafasi hii kualika na kuwakaribisha sana wachambuzi wangu, nikianza na Ally Mayay Tembele pamoja na Ali Kamwe. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana madam.
Nafurahi sana tumeungana. Najua jambo kama ama shughuli imepata washughulishaji, nitakuwa nimesema au waalikwa hasa Ali, okay.
Ali Ali. Ali Ali Ali. Maana tukiwaga kwenye mechi huwa zinatokeaga sare sana. Tukiwaga kwenye mechi Ali Ali, sare huwa zinatokea sana.
Zinatokea sare. Lakini sasa leo kama ni sare, manake tutakuwa tunazungumza kile ambacho Azam Media inakivuna na kile ambacho Yanga inakivuna kwa mapana yake. Labda nikianza tu kabla ya kulitazama hili kwa ujumla na kusikia kile ambacho kimejiri, ulikuwa wapi Ally Mayay wakati hili linatokea, kwa maana ya unaona mubashara ama ulisikia?
Nilikuwa naangalia kupitia simu yangu ya mkononi, kupitia Azam Max.
Azam App Max, Azam TV Max.
Na nilikuwa nawasiliana na watu ambao walikuwa wako pale klabuni kwenye tukio lenyewe ambalo of course nilipata kupitia Azam Max. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa maana conversation na wadau mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwepo nafuatilia, siko pale lakini nilikuwa online nikifuatilia tukio hatua kwa hatua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka maswali yote walikuwa wanahojiwa, mahojiano yote ambayo walikuwa wanafanya yote nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo nilikuwepo, lakini sikuwa pale, lakini nilikuwa online.
Ulikuwa online. Sawa. Sasa tuende kwenye jambo lingine kubwa hili ambalo sasa tukianza kulitazama kwa undani zaidi, ni kufahamishe kwamba kampuni ya Azam Media imesaini mkataba wa miaka 10 wa ushirikiano wa maudhui na klabu ya Yanga wenye thamani ya shilingi bilioni 41 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani kwa maana VAT. Na katika mkataba huo Yanga kwa kuuza haki hizo za maudhui itapokea jumla shilingi bilioni 34.8 kwa maana ya baada ya kukata ile kodi ya ongezeko la thamani. Huu ni mkataba ambao ni boresho la mkataba wa awali ambapo fedha hizo zitakuwa zikilipwa kwa awamu katika kipindi cha miaka 10. Kama ulipitwa, kama hukusikia vizuri, wacha tuungane naye Timzo Kalugira atupe undani kuhusiana na hiko kilichoafikiwa hii leo.
Ni maudhui ya miaka 10 ambayo ina thamani ya bilioni 34.5 ambayo zoezi zima hilo limefanyika leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Serena. Hem, tuangalie zoezi zima lilivyokwenda kati ya Azam Media na Young Africans.
Ikafika wakati wa ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited Dastan Tido Mhando kuweza kutoa neno lake.
Mkataba ambao mwenzangu ameuzungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, una jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu unaofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 60, 260.
Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni. Tunaahidi kuwa tutaendelea kuongeza ubora katika matangazo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka hii 10 inayokuja, ambapo tutashuhudia uwekezaji na uimarishwaji wa maeneo mbalimbali kama vile miundombinu kwenye baadhi ya viwanja, miundombinu yetu ya ndani, na kwa maana ya kuwa na vifaa bora vya kisasa na watendaji wenye weledi na maarifa kwenye soka. Kama mnafahamu, kwa kweli sisi tunataka mbali tu ya mengine yote, lakini tujitahidi kuhakikisha kuwa vile vile tunaweka bora, tunavifanya vitu vingine vikae katika hali inayoweza kwenda vizuri, na azma nzima ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo stahiki ya mchezo wa soka nchini.
Kwa upande wa Yanga, mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Msola Mshindo naye akaeleza yafuatayo.
Hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi. Mimi ni declare interest tu. Mimi si niko DStv na niko na Azam, lakini 98% ya muda wangu mimi niko na Azam. Na hata kama kingamuzi cha DStv kikiisha, naona nisijali miezi miwili mitatu, lakini Azam haipiti sekunde. Ya. Lakini nitoe pia tu fursa na pongezi kwamba kifurushi cha Azam kikiisha, ukilipa ni immediately wana connect. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali ambapo pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana nini na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya ndivyo tukumbushane. Lakini nawaahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunavyoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Kwa wanayanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga, tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa sehemu na sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga nafanye nini? Wafanye yale yale. Nadhani nimeeleweka.
Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Inatakiwa na Yanga wote, mpenzi na mshabiki. Tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua vingamuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama una taratibu na mpango wa kununua kingamuzi, basi kwanza anza na nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu wa matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi? Azam. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa inalipa fadhila. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia. Nadhani ujumbe wangu umeeleweka.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumelipokea kwa shangwe kubwa kuliko kawaida. Ni jambo ambalo litakwenda kutusaidia kusolve matatizo ambayo yalikuwa yakikabili klabu. Kwa hiyo tunalishukuru sana sana Azam Media.
Azam TV inaitegemea jamii na sisi tunarejesha kwenye jamii kama unavyojionea. Sisi ni burudani, siku zote burudani inaendelea. Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Azam TV burudani inaendelea. Bila shaka tumemsikia mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando, lakini pia mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla naye amezungumza hilo kwa kina. Lakini kabla hatujajadili hapa Ally Mayay na Ali Kamwe, wacha tuungane na Thabit Kandoro. Huyu ni mkurugenzi wa mashindano Yanga Sports Club. Habari za wakati huu?
Salama, mambo yanaendaje hapo studio?
Yako poa sana. Kwanza hongereni na hongera nawe, maana shughuli ndio hiyo. Jambo liko katika mikono yako pia, kwa maana ukiwa unazungumzia miongoni mwa sehemu zinazoguswa hapa moja kwa moja ni pamoja na maudhui yale ya mechi za kirafiki, yawezekana pia hata mechi zingine za kimashindano ambazo haki zake ziko zaidi kwa Yanga. Mnaitumia vipi fursa hii, labda kwa tathmini tu ya awali?
Kwanza ni kushukuru sana. Asante kwa pongezi kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kupata deal kama hii si jambo dogo. Hii ni statement kubwa mno kwa klabu ya Yanga kuweza kupambanua mbawa zake katika tasnia ya michezo Afrika. Kwa hiyo hii ni statement kubwa na imevishtua vilabu vikubwa Afrika. Nimekuwa nikipata taarifa mbalimbali hapa kutoka kwa maswahiba zangu ambao tunawasiliana, tunashirikiana vilabu Masri kule Misri, Tunisia, wamekuwa wakishtushwa na hii deal, wakitaka kujua kitu gani mmefanya nyinyi watu mmeweza kupata deal ya aina hii. Kwa hiyo unaweza ukajua ukaona kiasi gani hii deal ina ukubwa gani na imeifanya Yanga ingurume kiasi gani katika ndani ya football Afrika. Lakini hii deal pia imeingia kwangu kwa asilimia kubwa sana, especially kwa kuwa mimi ninasimamia timu ya under 17, under 20, Yanga Princess na timu ya wakubwa. Kwa hiyo hii deal inamaanisha kwamba ni fanye kazi kwa ziada kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Na hapa kuna michezo ya kimataifa ya kirafiki, kuna michezo ya kirafiki ya ndani, kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawepo aidha za under 17, under 20, Yanga Princess na timu ya wakubwa. Kwa hiyo hii deal inamaanisha kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa jitihada kubwa, lakini pia itatusukuma tuendelee kuwa moja kati ya vilabu baba vya Afrika, kwa sababu tutaanza sasa kukaa meza moja na vilabu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunawaita Tanzania ama sisi tunakwenda katika kuhakikisha kwamba tunatimiza moja ya matakwa ya.
Thabit, hakuna hatuwezi kubisha kwamba kipaumbele kitaanza kwa timu ya wakubwa ya wanaume, lakini tuko katika nyakati ambazo tunapaswa pia kuthamini na hata kutoa ikiwezekana vipaumbele sawia kwa timu hizi za vijana na wanawake. Mnawatazama vipi hapa?
Na ni kweli tena, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya changamoto ambazo nilipata, watu wengi walishtushwa sana na uwezo mkubwa wa timu yetu ya Under 20, ambapo nyinyi Azam TV mliweza kuonyesha kuanzia siku ya kwanza mpaka tunamaliza hapo juzi kati ambapo sisi tulishika nafasi ya pili. Watu wengi walipendezwa sana sana na watu kutoka nje ya nchi ya Tanzania, na ni kitu ambacho kilinishtua sana kuona kwamba mataifa mbalimbali, mawakala wanaangalia Azam, wanaangalia ligi yetu na kuona uwezo wa vijana wetu. Kwa hiyo wengi walitaka kujua, kupata taarifa za vijana. Kuna vijana kama wanne waliweza kuuliziwa, wakataka kupata taarifa za kivideo ambazo ni mwendelezo mkubwa wa kuona hawa watoto wametangia mchezo wao wa kwanza, jinsi wanavyozungumza, tabia zao, kila kitu kwa pamoja. Sasa unaweza kuona kama Mungu anatupenda kiasi gani, kwa sababu hii deal inakuja kukava hizo gap ambazo nilikuwa nazo tangia mwanzo, kwa sababu sasa hivi nitakuwa napata rekodi za 100% za hawa vijana wangu ambao ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni chanzo cha kuweza kuwatangaza na klabu ya Yanga itaweza kupata mapato kupitia hawa vijana. Kwa hiyo tukaona ya kwamba mkataba huu sio tu kwamba unaifaidisha Yanga, lakini pia una uwezo ukaanza kutengenezea kama chanzo cha mapato kwa kuweza kuwakuza vijana na kuwauza kwenda mbele. Hiyo kwangu mimi ninaona kabisa kwamba hii deal, huu mkataba wa Azam na Yanga ndio taa sasa hivi ya kuweza kumulika na hawa watu mbalimbali ambao wadau wa nje kuweza kuona vipaji vya zetu za vijana ambavyo tuko navyo, lakini sasa kutokana na hali zetu za Kitanzania au Kiafrika kumekuwa na uwezo mdogo wa kuweka rekodi za elektroniki, lakini Azam sasa wanakuja na wanakava hilo gap kiasi kwamba sasa mimi ninachofanya ni kuhakikisha kwamba ninatafuta vijana bora, ninawaweka vizuri. Kazi ya kuhakikisha kwamba rekodi zinakaa salama nawaachia nyinyi, na mimi siku ya mwisho ninakaa katika kupata kile kilicho bora.
Sawa, na wakati ukiwa unatuachia sisi hapa, mimi nataka niwaachie wachambuzi wangu namna gani wanaweza labda kama wanaona kuna fursa, vipi mnaweza mkatengeneza majina ya wachezaji hao wakubwa kama yalivyo kwa wakubwa kwa wale vijana na wanawake. Nikushukuru sana Thabit, na hongereni kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Naam. Thabit Kandoro huyo ni mkurugenzi wa mashindano ndani ya Yanga Sports Club.
Mashindano.
Nimesema hapa wanafikiria vitu vingi sana, lakini bado majina ambayo yanauzika na kutangazika yapo kwenye timu kubwa. Lakini kama unataka kugawa usawa huu kwa hizi timu za vijana na za wanawake, maanake unamaanisha pia tuanze kutengeneza majina, watu wasikike. Ali Kamwe kama ni akina Aisha Masaka, basi kila mtu anajua kwamba ni nani.
Yes, nafikiri Thabit amedadavua vizuri sana changamoto ya kuhifadhi kumbukumbu za kielektroniki ambazo mara nyingi scout ambao wanakuja barani Afrika na ambao pia wanafanya mawasiliano na vilabu vingi barani Afrika sasa hivi hawachukui tena details. Ile fomu ya scout inaambatanishwa, lakini lazima uwe na viambatanishi vya video vinavyosupport huyo mchezaji. Sasa kunachukua na changamoto hiyo ya wachezaji hawa kuto kuonekana. Kwa hiyo inasubiri mchezaji mpaka atakapopanda kucheza senior team ndio wanaanza kuonekana. Lakini kuanzia chini ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo Azam TV wamekuja kuleta pia fursa hiyo kwamba kuanzia kwenye timu za vijana, whether Yanga watakuwa na under 15, watakuwa na under 17, sasa ni wakati wa vijana wao kuanza kupata hiyo profile ya kielektroniki ambayo itawasaidia sasa kutuma hizo CV zao na wakapata fursa ya kwenda kucheza soka nje ya mipaka.
Una cha kuongezea hapo?
Of course, kwa kifupi ni kwamba hata thamani yenyewe imeongezeka. Yaani walichofanya Azam ni kuonesha thamani halisi. Unajua watu walikuwa wanaulizia vipi, mbona haki za matangazo ya televisheni zile, haki za matangazo ya televisheni zile ambazo na shirikisho la mpira wa miguu zile ni separate.
Ni mechi za ligi kuu ya Vodacom. Sasa hizi ni exclusive rights, ni rights ambazo kila timu inayo. Yaani kila timu ina haki ya kuingia makubaliano na kituo cha televisheni. Sasa Azam wameingia makubaliano na kwa hizi haki ambazo ni exclusive, kwa maana ya kuanzia ndio kama hivyo anazungumzia Thabit, kuanzia kwenye timu ya under 17, timu ya under 20, timu ya soka ya wanawake, kama kuna taarifa yoyote inayohusiana na public yoyote ile, maana yake ni kwamba Azam wataonesha ile thamani halisi. Kwa hiyo ni moja kati ya opportunity ambayo siku zote especially yani mileage, maanake sasa hivi hata sponsor, whoever sponsor ambaye atakayetaka kwenda kuingia kwenye timu yoyote, achilia mbali timu senior team, hata timu ya under 20 au timu ya wanawake, ana uhakika atapata mileage kwa sababu tayari broadcaster ambaye ni Azam TV yupo na vitu vina asilimia zaidi ya 100 ya kuweza kufika kwenye public na public kuweza kujua. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeongeza thamani. Kwa hiyo hata kwenye timu ya wanawake, kwenye timu ya under 20, maana yake ni kwamba tayari ni swala tu la kutunza rekodi kama anavyozungumza Ali Kamwe, ambapo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonesha thamani halisi, ile brand wanaita brand legitimacy, yani uhalali wa ile brand yenyewe ya Yanga kutokana na hii value ambayo Azam wameonesha kwa kuweka kiasi kikubwa cha fedha kiasi hicho.
Sawa, wacha tusikie wadau mbalimbali wa soka. Kuna baadhi ambao walikuwepo pale wakati wa ule mkutano kujionea na kusikia kutokea pale pale, wamekuwa na maoni yao, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wakifuatilia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Wacha tuanze na hawa ambao walikuwepo pale pale, wao wanapongeza kwa hiki ambacho kimetokea, pengine pamoja na mambo mengine wakiiona Yanga sasa imepiga hatua.
Tukio hili ni mapinduzi ya soka katika Tanzania, kwamba sasa klabu, tunaona klabu ikiuza media rights, si kwamba ndio inaanza, lakini kwa kiasi kikubwa ambacho tunaweza kusema sasa klabu inaweza ikaendesha sehemu kubwa ya shughuli zake kwa kuuza bidhaa zake na ikaweza kufanya kwa ufanisi. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, si tu kwa klabu ya Yanga, lakini kwa mpira wa miguu kwa Tanzania kwa jumla.
Klabu kubwa kama Yanga kwa kupata sponsor kama hii haijawahi kutokea, na imekuwa ni history kwa uongozi huu wa Yanga wa Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Kwanza tunawapongeza kwa utulivu waliokuwa wameuonyesha na umakini wakishirikiana na masponsa wetu wengine kwa kuweka mkakati mzuri tu mpaka wakalifanikisha hili zoezi, leo limekuwa hatima yake. Kwa kweli ndio tunapenda tuwashukuru sana.
Sisi tumelipokea kwa furaha sana, tumelipokea kwa mikono miwili. Ni tukio ambalo linaleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya mpira kwa kuwezesha klabu kama hivi klabu yetu. Kwa sababu mambo kama haya yalikuwa huko nyuma yanafanyika, lakini ile faida moja kwa moja kwenye klabu inakuwa haipatikani.
Mimi kwanza ni wapongeze wana Yanga, wana Young Africans. Tatizo sio uongozi, tatizo huku chini napo kunakuwa kuna matatizo. Tukiingia katika mpango wa maendeleo kama huu, wanatokea makomando, wanatokea sijui nini, vinasaba tunaita. Sasa hili ni jambo ambalo Yanga ilichelewa sana kulijua, na kwa sababu sasa hivi ina wasomi na ina watu waelewa football, nadhani ndo maana unaona tunapiga hatua siku hadi siku. Mimi nadhani unachelewa, lakini kikubwa ni wapongeze Azam. Azam nao wamekuwa ni watu wasubutu katika hizi industry. Kwa kweli wanaboresha michezo ya Tanzania. Na klabu kubwa huko Ulaya zinapata mishahara wapi? Kwa vitu kama hivi. Klabu kubwa huko Ulaya zinajenga majengo ya klabu wapi? Vitu kama hivi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kwanza niwapongeze waliokubali kusaini mkataba, kwa sababu kukubali ni kitu kingine na anayetaka ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba niwapongeze. Tukitoa makando kando na ushabiki wa hovyo hovyo, tunaweza tukazitengeneza hizi klabu zikawa tajiri na zikajiendesha zenyewe. Number one, sio Yanga na Simba tu. Tumeona Azam mwenyewe kama timu, tumeona walivyokuwa wameiweka kimarketing. Umeshanielewa? Kwa hiyo Simba na Yanga inatakiwa ige mfano wa Azam, na Yanga inatakiwa ige mfano wa Azam. Sasa hivi sio muda wa kugombana, sasa hivi ni muda wa kuungana kuinua michezo. Tunaona nchi maskini kabisa inapeleka timu kombe la dunia. Tunaona nchi maskini kama inapeleka AFCON, lakini tunaangalia nchi tulivu yenye amani na utulivu, yenye ushawishi mkubwa katika bara la Afrika Mashariki, lakini hatupeleki nje timu zetu katika michuano mikubwa. Kwa nini? Tuna migogoro isiyokuwa na msingi na maana, kwa sababu ya watu wenye njaa wanaolala klabuni, wanaamka klabuni wakitegemea watapata riziki kupitia klabu. Never. Saa ya ukombozi ni sasa, wana Yanga. Pongezi uongozi wa Yanga kwa kuamua, hamna kurudi nyuma, na ndio maana tuna kauli yetu sisi sio nyuma mwiko, mbele daima.
Dai.
Asante.
Ni Steve Mengele huyo maarufu kama Steve Nyerere, mashabiki wa Yanga Sports Club, ambaye yeye pamoja na mambo mengine umemsikia hapo akizungumza. Tukirejea hapa atakuja kujadili na kuwasikia wengine zaidi, lakini kwa undani suala hili. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, niko na Ali Kamwe pamoja na Ally Mayay. Tunajadili kwa kina kuhusiana na huu utasema ni mkataba na makubaliano ya haki za maudhui ya klabu ya Yanga ambao rasmi leo Yanga Sports Club wameingia na Azam Media Limited. Awali tumesikia na kuona kutoka kwa pande zote mbili, lakini pia tukasikia baadhi ya wadau. Wacha sasa twende kwa wadhamini wenza wa Yanga Sports Club. Hii ni kampuni ya GSM ambayo imepongeza mkataba huu mpya wa Azam Media Limited na timu ya wananchi ikisema hiyo ni hatua kubwa kwa maendeleo ya soka hapa Tanzania.
Kwanza ni siku ya kihistoria. Tuwapongeze sana Azam Media Group, lakini pia tuwapongeze klabu ya Young Africans kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya. Ni siku ya kihistoria, mkataba ambao ni mkubwa sana na unakwenda kuinua thamani ya vilabu vyetu. Huu ni mwendelezo. Nakumbuka kuna mkataba mkubwa ambao ulisainiwa kati ya Tanzania Premier League kupitia kwa TFF na Azam Media Group juu ya TV rights. Lakini pia mwendelezo huu unakwenda sasa kuvigusa vilabu vikubwa Tanzania kupitia sasa hizo hizo wing hiyo ya TV rights, lakini inakwenda mbali zaidi kuwa na Yanga TV na rights nyingine kubwa za streaming live content ambazo zinakuwa generated kwenye vilabu vyetu vinakwenda sasa kuuzwa kwenye Azam Media Group. Niwapongeze sana Young Africans kwa jitihada kubwa kupitia kwa uongozi mpaka leo mkataba huo umesainiwa. Lakini la pili niwapongeze sana Azam Media Group, kwa kweli wanaitendea haki soka ya Tanzania, wanavitendea haki vilabu vya Tanzania. Naweza kusema kulikuwa kuna manunguniko ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanasema kwa nini Young Africans alipwe sawa na Ihefu, alipwe sawa na Gwambina, alipwe sawa na vilabu vingine vidogo kwenye TV rights. Nakumbuka ule mkataba ambao ulisainiwa ulikuwa unasema Young Africans na vilabu vingine vyote vya ligi kuu vitapata flat rate ya milioni 500 kwenye mwaka wa kwanza. Lakini hiki kinachokwenda kutokea sasa ni kuonyesha Azam imeconsider vilabu vikubwa ambavyo vinachangia subscription fees ambazo watu wanalipia vingamuzi, na mwisho wa siku vilabu hivyo vinapaswa pia kunufaika. Kwa hivyo consideration ambayo Azam wamekuja nayo kwenye vilabu hivi kubwa ni ya kupongezwa sana na sio ya kubeza kwa namna yoyote. Ni kitu ambacho kipo thamani yake ni kubwa na itakwenda kuongeza thamani pia kwa vilabu. Tunajua Young Africans ni moja katika klabu ambayo inatengeneza chakula kizuri. Hawa wachezaji tunawaona wanatoka Ghana, wanatoka Ivory Coast, wanatoka Congo, wanatoka wapi? Ndio chakula ambacho Young Africans inakitengeneza. Na walaji ni watu wanaolipa vingamuzi. Na pesa hizo pia zinakwenda Azam. Kwa hiyo Azam wanavyozirudisha pia kwenye vilabu vyetu, sisi kwetu ni faraja kubwa sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa neno wana Yanga kwamba sasa Azam inawanufaisha klabu yao 100%, na wao pia ni wakati sahihi kwa wanachama, washabiki wa Young Africans kulipa fadhila kwa Azam Media Group. Tununue vingamuzi vya Azam, tulipie vingamuzi vya Azam, kwa sababu mwisho wa siku hao ndio watu wanakwenda kuinufaisha klabu yetu.
Naam, ni mhandisi huyo Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi uwekezaji wa GSM kule. Pamoja na mambo mengine, wanasema mpira ni pesa. Watu wengi wanadhani akishaingia tajiri mmoja pengine anaweza akafunga milango ya wengine kuingia, lakini imekuwa ni utofauti. GSM ambao mwanzoni wakati wanaingia Yanga waliingia kwenye haki za mauzo ya jezi, lakini wameonyesha namna gani wanathamini soka la Tanzania na hiki ambacho kinafanyika, na wamebariki kwa maana wakitamani pia hata wengine waje zaidi.
Mauzo ya jezi, merchandise.
Ali, tuangalie tangu ambapo GSM wameingia 2000, huu ni msimu wao wa
Of course ni ndio msimu wa pili.
Ndio msimu wa pili.
Msimu wa pili.
Yes, pamoja na wao ni wadhamini wenza.
Na ukiangalia kwa kweli, yani unaona kabisa kwamba GSM ndio nakumbuka, yani baada ya kumsikia Engineer Hersi tangia saa zile ndio nikasema kwamba kweli wamedhamiria kufanya mabadiliko. Unajua, moja kati ya kitu ambacho alikuwa anazungumza, alizungumza Engineer Hersi, hata Ghalib alishawahi kukizungumza kwamba wanataka kutengeneza mfumo ambao yani kwa hiki ambacho kimefanyika ni kweli kuthibitisha kwamba wana dhamira ya kutaka kutengeneza mfumo ambao utaifanya timu kuwa economically independent.
Ni kweli.
Yani sio kumtegemea, kwa sababu hii ni revenue stream, ni chanzo cha mapato ambacho ni cha timu independently, regardless kwamba kuna mdhamini mwingine. For 10 consecutive years, miaka 10 wana uhakika, yani whoever comes, yeyote atakayekuwa kiongozi awe sponsor awe nani, wana uhakika kwa miaka 10 ijayo kila mwisho wa mwezi kuna milioni 20, milioni 200, milioni 220, 240, 260 consecutively kwa miaka 10.
200.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli GSM kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanazungumza na dhamira yao kweli inaonekana ni ya kuipelekea timu kuwa economically independent, ili hata kama wao hawatakuwepo timu iwe na uwezo wa kujiendesha kwa kuwa na vyanzo vyake binafsi vya fedha, ukiachilia mbali hiyo sponsorship ya GSM, lakini hiki ni chanzo ambacho ni independent ambacho kitaiwezesha timu kuweza kugharamia gharama za uendeshaji za kila siku, ambacho ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa kwa timu zetu. Kwa timu zetu tunajua moja kati ya gharama kubwa ni running cost. Kwa unapokuwa na uhakika wa kuingiza kipato hiki kwa miaka 10 mfululizo ni moja kati ya chanzo kikubwa sana cha fedha.
Ni kweli. Na hayo ni baadhi ya mapato na udhamini pia, kwa maana tumejumuisha hapo ya Azam Media. Utaona chini kabisa ikiwa unaonyesha kwa mwaka wa fedha ambao ndo unamalizika huu, kwa maana ya wadhamini wengine ambao watapata zaidi ya bilioni 1, lakini pia mapato ya mlangoni ambayo timu ya Yanga inategemea hususan kwenye mechi za nyumbani, lakini pia kuwaona mashabiki wengi wanaingia zaidi, pengine wanatarajia wakiwa wanacheza na Simba na Azam, labda itokee sana na upepo unavyoenda ndio utarajia wakicheza hapa nyumbani, kwa sababu ni Benjamin Mkapa, kuujaza ule wote sio jambo dogo.
Ndio unamalizika. Gate collection, mechi za nyumbani Wakiwa na Simba na Azam. Yeah.
Lakini pia kuna haki za matangazo ya television ambao hapa sasa tunazungumzia Azam TV, kuna michango ya wadau wengine, kuna ada za wanachama ambao hulipa aidha kwa mwezi, kwa mwaka, lakini pia zawadi za washindi, mauzo ya jezi ambapo wamejitahidi kwa namna moja ama nyingi kuwekeza hapo, bila kusahau mrabaha wa mkataba wa jezi, mapato ya Yanga App na yenyewe pia wamejikita hapo.
Azam TV. 45.
Kwa hiyo jumla ukitazama ya mapato kabla ya mwaka, kabla ya kwa maana kuingia kujumuisha hiyo bilioni 2 za Azam Media za mwaka, manake ulikuwa unazungumzia bilioni 5 milioni
Mkataba wa leo.
800.
857 laki 8 6,887 kwa mwaka, kwa msimu, yani lugha mpira tunasema ni kwa msimu.
Kwa msimu.
Kwa hiyo leo hii kuingia kwa Azam Media unatarajia kwamba mapato yao kwa msimu mzima itakuwa ni bilioni 8.
Yameongezeka. 8.
Bilioni 8 hiyo milioni 257. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa zaidi kwa figures zinaongea, wanasema namba hazidanganyi.
Yes, namba hazidanganyi na tunarudi pale pale ambako alikuwa anapazungumzia Brother Ali, namna ambavyo dhamira ya GSM toka wameingia kwenye klabu ya Yanga ilikuwepo na dhana kwamba hizi klabu ni tajiri, lakini hakuna ambaye alikuwa anaonyesha utajiri wa hizo
Utajiri
Utajiri.
klabu. Watu walikuwa wanabishana sana matajiri hapa, mnaweza mkaondoka na hizi timu zikaendelea kusurvive, lakini GSM cha kwanza alichokifanya ni kuja kutafuta mfumo ambao utaonyesha watu utajiri wa hizi klabu, rejesha thamani ya club, tengeneza mfumo ambao investors wengine watashawishika kuingia hapo kuweka fedha zao.
wa hizi club
Sasa hizi ambavyo mviona hapo ni vyanzo vya msingi vya kila club, gate collection, TV rights, lakini hichi ambacho Yanga amekifanya kwa maana ya kuuza exclusive rights zao za club kwa thamani hiyo ya 2.4 billion kwa mwaka ni ishara kwamba thamani ya klabu ya Yanga imepanda.
Jezi. Mwaka.
imepanda.
Kumbuke si mara ya kwanza wana sign, watu weke sawa. Tayari Azam TV, yes, walikuwa na mkataba na Yanga wa content ile ya Yanga TV.
Hii ni maboresho, boresho.
Na mkataba ule ukifuatilia kwa mwaka ulikuwa ni milioni 356 baada ya makato ya kodi.
300.
Ambayo kutoka milioni 400 kwa ukikatakata kodi ndo unazungumzia
Milioni
300.
300 kama na yes.
356 hivi. Sasa na mkataba huu ulibakisha miaka miwili kumalizika. Yaani hapo walichokifanya, yes, hii graph nafikiri na kuonyesha fedha ya mkataba wa zamani, yes.
Tofauti ya mkataba mpya na wa zamani.
Na hiyo 2.4 bilioni ni mkataba mpya. Na hii imefanyika Mkataba wa zamani ukiwa haujamalizika, una miaka 2 bado. Kwa hiyo Azam wamekuja kutopa. Kwa nini wametopa? Ni kwa sababu kuna thamani imeongezeka kwenye klabu. Hiyo thamani imetoka wapi? Ni kwa sababu ya huo mfumo ambao umewekwa sasa. Watu wanaitazama Yanga kama brand, yani kama biashara ambayo unaweza kwenda kuengage nayo ukatafuta return. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana kwa viongozi wa Yanga walifanya.
Yes. Shida, kuna wengine pia wanaweza wakasema mbona miaka 10 ni mingi.
Mingi, yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa lugha ya haraka mtu anaweza akahoji mbona miaka 10 ni mingi na Yanga ni kubwa, kwa maana inaendelea hivi hivi, pamoja na hiyo ambayo nasema ni ongezeko la 10%
Na imekuwa hoja leo hiyo ya.
10%.
kila mwaka, lakini pia kuna jambo hapa lazima lizingatiwe.
Yeah.
Yes.
Hiki ambacho Azam Media wamekitoa ni Yanga watachagua kukifanya kirejee, yani kwa maana kiwe na thamani au la, yani pande zote mbili zinatakiwa kunufaishana.
Of course. Yeah, au la. Kwa hiyo ni of course ni kurisk. Unajua kuna kwenye masuala ya brand valuation, kwenye kuvalue brand duniani, which is the most valuable brand. Kwenye brand valuation, moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa kwenye hii brand, hii product thamani yake ni nini? Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa, huwa wanasema ni future value. Yani value ya kesho, sio value ya jana, ya kesho. Hii kweli, hii nimeichukua hii kweli, kesho itakuwa na shilingi thamani ya shilingi kiasi hichi.
Itakuwa hivi
Baada ya miaka 3 itakuwa na thamani ya kiasi hichi, baada ya miaka 4. Sasa hiyo tu wenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha thamani halisi ya brandi ya Yanga ambayo inavutia wawekezaji wengine, kwa sababu kama Azam Media anaweka pale fedha kwa ajili ya miaka 10 ijayo. Anaweka, unaona kwa mfano huu mgawanyo wa fedha ambapo kila mwaka atakuwa
kila mwaka.
Hii ni ongezeko la fedha ya mwezi kila mwaka wa mkataba.
anapata hiyo ongezeko la 10% milioni, of course kila mwezi milioni 200 kwa msimu huu unaoanza, kila mwezi, kwa msimu unaofuata milioni 220 kila mwezi, msimu kadiri unavyozidi kwenda milioni 240 kila mwezi, mpaka mwishoni kabisa itakuwa milioni 380 kila mwezi. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha value ya brand, kitu ambacho kinapelekea sasa hata wawekezaji wengine. Tunavyozungumza, anavyozungumza hapa Kamwe kwamba yani GSM ni sponsor katika eneo lile la jezi pamoja na vitu vingine na vifaa vingine, lakini yako maeneo mbalimbali ambayo pia sponsor mwingine anaweza kuingia.
Jezi na vifaa vingine kama
Tunapozungumzia timu kama labda let's say Uingereza, labda Manchester United, wanao sponsors zaidi ya 45. Yani wana sponsor wa usafiri, wana sponsor wa insurance, wana sponsor wa maji, wana sponsor mpaka wa kutransfer mizigo.
maji, chakula.
Yani kama wanataka kutransfer mzigo wote, parcel yote, iwe ni international iwe ni domestic, wanaye sponsor ambaye ana sponsor. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha thamani halisi, lakini pia vinavutia wawekezaji, kwa sababu kama anaweka mtu huyu bilioni 41, mtu mwingine asema basi mimi naweka bilioni 2, wacha mimi nikachukue right fulani niweke bilioni 3, mwingine anaweka. Kwa hiyo ndio huwa inakuwa hivyo, ndio kitu ambacho huwa kimeanzisha, kimeinitiate wawekezaji wengine kuweza kuingia kwa ajili ya
Ni jambo la idara husika ambayo tunasema inahusika na masoko kujiongeza.
Masoko ya.
yeah, of course.
Yes, sahihi.
Yani kujua kwamba mara zote tunapiga kelele klabu hazina hela za kujiendesha, kwa maana unakaa unategemea udhamini tu wa ligi, kama ni mdhamini mkuu, haki za matangazo umemaliza.
Yeah.
Unafanya nini kuhakikisha kwamba hizi gharama nyingine unapata watu wa kukusaidia? Kwa sababu ukijaribu kutazama gharama za kawaida za uendeshaji wa klabu ni nyingi mno, zile ambazo Yanga wanazipitia msimu huu unaomalizika, lakini pia hata makusudio ya kile ambacho wanakwenda msimu unaokuja wa mashindano.
Ni nyingi, sahihi.
Kwa hiyo kama unategemea wadhamini hao ulionao, maana yake mzigo mkubwa uko nao.
Yes.
Mfano mishahara ambayo wanaitumia zaidi ya bilioni 1
1.9
Nukta tisa.
kwa mwaka.
kwa mwaka.
Kwa hiyo maana yake hii pesa ulioipata kama utaitumia vizuri, unaweza ukaamua tunasema itatumika kwenye kulipa mshahara.
Kulipa mishahara
Yes, na Fatuma umegusia kitu cha msingi sana. Umehitaja idara ya masoko ya klabu ya Yanga. Na mwanzoni ulikuwa unazungumzia namna gani mkataba wa miaka 10 utakuwa na value kwa klabu ya Yanga. Azam TV kuonyesha hizo maudhui ya Yanga kwa miaka 10.
Kwa miaka.
Tafsiri yake ni kwamba Yanga itakuwa kwenye spotlight ya TV. Kwa ukubwa ambao Azam TV wako nayo, Yanga itakuwa pale guarantee 10 years kuonekana.
Yes.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa idara ya masoko kuanza kutafuta partners wengine.
Yeah, of course.
Si unanielewa? Kwa mfano, Yanga inashiriki hapa ligi ya ndani, Yanga inasafiri kwenda mikoani.
Mikoani.
It's time sasa kwenda kutafuta pengine Air Tanzania, mashirika ya ndege
Mashirika ya ndege
Yeah, mashirika.
kuzungumza nayo. Wasitoe moja kwa moja pengine, lakini at least washushe ile bei kwa maana ya kupata ile na wao kujitangaza.
washushe
Azam TV iko pale mileage.
Mileage ile yeah.
Lakini pia Yanga wanacheza michuano ya kimataifa, kwa hiyo
ya kimataifa.
Yeah.
zipo pia Mashirika ya ndege ya kimataifa. Amezungumzia hapa kuhusu masuala ya usafiri, zungumzia mafuta, si ndio bwana? Yaani sasa hivi haitegemei kusikia kocha wa Yanga na struggle kutafuta hela ya kulipia mafuta gari yake.
Wote.
Tayari Yanga waingie kwenye
Hata kampuni
Mileage
mileage.
za hao wanauza magari, kwa sababu hutegemei kumuona mchezaji wa Yanga,
Yes.
Mm.
Yeah.
umeelewa, hana usafiri wake
Yeah.
Yeah.
mwenyewe, umeelewa. Tumeona wachezaji wa mataifa ambao wameendelea
Yes.
Yeah.
kwamba labda unaingia bila kutaja majina, kampuni fulani inatoa magari kwa
Yeah.
Magari kwa
wachezaji wote.
Wewe unajua Chelsea unadhaminiwa nani?
wachezaji.
Chelsea.
Yes.
Waulize wachezaji wa Chelsea.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni idara ya masoko yenyewe kuona namna gani inatumia hiyo fursa ya thamani ya Yanga kupitia television.
Yeah. Mm.
Lakini pia hapa hapa tukubaliane kwamba mbali na hii bilioni 2 ya kila mwaka ambayo inaongezeko, lakini pia kuna tuite ni bonus, ni zaidi ya bonus, bilioni 3
Kila mwaka. Bonus wanapotoa
Bilioni 3.
kama
wakiwa kwenye nafasi ya
Top 2, yani
mbili ambazo
top 2.
mbili za juu.
hutegemei kuiona Yanga inamaliza nje ya hizo nafasi mbili kwa kiki ambacho wao wenyewe wamejikusudia.
Yeah. Kwa hicho ambayo of course ni moja kati ya yani bado of course yani ni revenue stream ambayo ina motivate kama hiyo, yani ina motivate kwamba pamoja na vitu vingine, lakini ukiwa katika zile top 2 unapata 2 billion. Kwa hiyo ni moja kati ya stream ambayo kwa kweli
Ni 3 billion, 3 billion, yes.
moja kati ya revenue stream ambayo kwa kweli inaonyesha thamani na imerahisisha mambo mengi kwenye uendeshaji wa timu kwa miaka 10 mfululizo, kitu ambacho kinachofanya sasa hivi uongozi ni kufikiria namna ya kujazia, sio kutafuta, kujazia. Kama hivyo ambavyo JSM alivyokuwa anasema kwamba yeye lengo lake ni kuhakikisha timu inakuwa economically independent. Ukishakuwa economically independent ni rahisi kuwa na fikra nyingine, kufikiria vitu vingine ili ambavyo vitakuwezesha wewe kuongezea, kujazia, then kuweza kuwa na uwezo sasa wa kuanza hata kuwa inashindana na vilabu vikubwa, kwa sababu tunazungumzia vilabu vikubwa kwa mfano katika soka la barani Afrika, na vyenyewe vilianza katika hatua hizi hizi ambapo vikawa na vyanzo vya fedha mbalimbali. Ndio leo hii unasikia kule kina Ahli mchezaji kule juzi kama juzi wamemkataa, walikataa ofa ya dola nafikiri milioni 2 sijui. Wanakataa ofa ya dola milioni 2 ya mchezaji kwa sababu wanavyo vyanzo vingi vya fedha. Ndio sababu kuna mchezaji anatakiwa timu inatoa dola milioni 2, wao wanasema hapana, sisi dola hizo milioni 2 hatuna shida nazo kwa sababu wanazo vyanzo vya fedha vya kiwango hicho. Kwa hiyo hata na kwa Yanga nafikiri ni moja kati ya hatua ambayo wanatakiwa sasa kuiendeleza viongozi kama alivyosema Dr. Mshindo Msolla kwamba pamoja na vitu vingine, lakini pia awareness seminar kwa ajili ya kuwajibika. Unajua kuna contract compliance, yani kutekeleza majukumu kulingana na mkataba kwa kuzingatia weledi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitaji awareness kwa ajili ya seminar, hasa kwa watekelezaji, lakini pia hata kwa public.
Awe. Yes, hapo
Na tufahamu pia Fatma, hapo kwenye makubaliano ya kimkataba ni miaka 10 wamesaini, lakini utakuwa mkataba unafanywa review kila baada ya miaka 5.
miaka 5.
Miaka 5.
Unaelewa eh? Kwa hiyo yale ambayo Yanga wameyakubali kwenye mkataba ndio ambayo Azam TV watakuja kuya review katika kipindi cha miaka 5 kuona kwamba yanatekelezeka. Sasa swala la msingi sana kwamba kwa nini imeenda miaka 10 watu hawakuwa wanazungumza kwamba kuna kipindi cha evaluation katikati.
Miaka 10.
Yapi majukumu ya Yanga? Mtu anaweza akajiuliza, tayari Azam ameshanunua exclusive rights zetu. Yako majukumu ya Yanga ni yapi kwa Azam TV? Nini Azam wana gain kwa Yanga kwenye hiki jambo? Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Mbete Msolla amezungumza kitu cha msingi sana kwamba umefika wakati wa viongozi kutoa semina kwa viongozi wa matawi kujua maana ya mkataba na wajibu wao.
Of course.
Sasa Azam TV anaweka fedha kwenye klabu yao almost 2.4 billion kwa mwaka. Fedha ambayo tumeiona hapa inaweza ikalipa mishahara ya wafanyakazi wote wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Sasa mna return nini kwa hawa watu? Ndio leo ameanza yeye mwenyewe pale anasema guys, lazima pia tusupport hawa watu kwamba mtu anayekusaidia na wewe lazima urudishe return, kwamba kama unataka kununua kingamuzi nunua cha Azam TV
Wajibu.
Ununua chanzo.
kwa sababu una support mtu ambaye pia atareturn kwako.
Anakosa.
Lakini pia lazima watakuwa wabunifu wa viongozi wa matawi. Tumeona hizi clubs zikiwa zinacheza Fatma, watu wanakwenda na mabango tofauti tofauti, mabendera tofauti tofauti.
Ni kweli.
It's time pia kuwa na creativity ambayo itaonyesha kwamba Azam wakiwa wanafanya evaluation yao in terms of numbers na Yanga wanavyowajibika kwenye return yao, waone kwamba kuna win-win situation imepatikana, sio mmepata mzigo sasa ikawa ndio imetoka.
Imetoka.
Mmejisahau.
Na hilo la semina nadhani ni zuri zaidi. Hii bila shaka ni ripoti ya operation ya timu kwa msimu 2020 2021. Walioenda katika mkutano mkuu walipewa, lakini Waliosoma bila shaka inawezekana wasiwe wengi zaidi kulinganisha na wale ambao walichukua humu la mabadiliko.
Yes. Kabisa. Watu walienda siku na jambo moja tu. Ndio.
Lakini ukisoma hii utaona kuna mchanganuo pale. Hata haya ya udhamini pia yameingizwa, manake mtu unaweza ukajifunza na hata klabu pia inaona inaanzia wapi kwenye kutoa hizo semina elekezi.
Ukapitia vizuri. Yeah.
Tuangazie maoni katika ukurasa wetu wa Facebook. Johnson Johnson anasema da, Azam sasa mkitaka ligi iwe tamu, hizo pesa zingine mngeweka hata bilioni bila shaka hata 10 kwa timu zingine huko, ili ligi yote iwe balanced. Sio Simba na Yanga ndio zinaingiza pesa nyingi. Ina maana tumekubali kuziinua Simba na Yanga kuliko ligi nzima. Umezungumzia hapo, acha niendelee.
Yes.
Barikieli Msake anasema hongereni sana Azam, mmelitendea haki soka la Tanzania kwa kiwango kikubwa. Nitahamasisha watu kununua visimbuzi vyenu pamoja na kulipa gharama za kila mwezi. Tunashukuru sana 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 sana. Hilo la klabu zingine, kwanza ule udhamini wenyewe wa ligi Ali, na hapo amegusia hata Engineer Hersi, kulikuwa pia na malalamiko kwamba mbona Simba na Yanga zinapata sawa.
Zinapata sawa.
Na leo katika matangazo nilimsikia hapa COO ya haya anasema kwamba haya makubaliano yalishawahi pia, yani kuna baadhi ya klabu walikuwa wanajadili kuziona hizi Mbeya City, Mtibwa.
Yalishawahi.
Kwa hiyo thamani ya klabu yako ndio ambayo inaivutia Azam Media kubeba.
Ndio inayokubeba.
Katika ukurasa wetu wa Instagram @AzamTVTZ anasema huyu ni Idrisa Waziri, na Tido naye anastahili pongezi zake kuwepo kwake Azam Media, anasema ameleta matokeo chanya, hongera sana timu yake.
Uwepo wake Azam.
Lakini Kio Mushula alisema Mungu ibariki kuanzia leo Azam, nitajitahidi kutumia angalau products mbili za Azam kwa siku kuunga mkono kampuni. Asanteni sana na nyie jamaa ameonyesha hivi ishara, yani amekubali.
Kubali.
Omis Joel anasema Azam, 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 nimewaita mara tatu. Sisi wanasema okay, imefutika kidogo. Sisi wapenzi wa soka tunajua kabisa nyie ndio mnatuheshimisha kwenye huu mchezo pendwa football. Bila nyie huu mpira ungekuwa nyuma sana. Unatamani hata TFF anasema wengine makubaliano na Azam washaingia hayo na mengineyo. Hemedi Palike anasema hakika wananchi tunamtambua Bakhresa official Bakhresa Group hapa wametag ndio mkombozi halisi wa soka letu @AzamTVTZ. Asante. Pamoja na hayo tukushukuru sana, lakini wacha tusikie kutokea kule mikoani na kwenyewe ambako tunajua wanachama na wapenzi wako wengi pia, bila kusahau tukianzia kule Mara, anasema uongozi wa tawi la Yanga mkoa wa Mara ambao wenyewe umeipongeza Azam Media Limited kwa kuingia mkataba huu wa mashirikiano wa maudhui. Mwenyekiti wa tawi hilo Adam Gunje yeye amesema kitendo hicho kitazidi kuipa thamani ligi kuu soka Tanzania na kuifanya kuwa bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Namshukuru Azam kwa kuuma meno kulithamini tendo hili. Tunamshukuru sana Bwana Azam kwa kuona mpira katika Tanzania hii unakwendaje, na mwenzetu kaliona hili kaamua kuwafadhili Yanga. Si Yanga peke yake, nadhani vilabu vingine pia vikifanya maongezi na Azam vitaweza kudhaminiwa. Lakini tushukuru tu bwana kwenye uongozi wa Bwana Mbete Msola Triple MM, ili jambo amelifikisha mahala pake. Kwanza alituita mwezi wa 3 tarehe 27 matawi yote ya Tanzania, na kweli tukahudhuria wote kwenda kufanya amendment ya katiba yetu ili tuende kwenye mwongozo mpya, na kweli tukaenda tukafanya amendment. Akatuita tena kwenye mkutano mkuu wa Yanga ukapitisha hilo jambo, na baada ya kupita jambo hilo, Azam kwa macho mawili katuona.
Azam kwa macho mawili kawaona, kamalizia yeye kwa kusema hivyo. Lakini haya yote usisahau, bila shaka yanaongeza jambo kuelekea katika uhondo ule wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wanayanga wanaendelea kutamba, lakini pia wanasimba wanaendelea kutamba zaidi, wako mguu mmoja mbele kwa mabingwa kwa mara nyingine tena wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Twende Lindi, wanasema nini kuelekea fainali hiyo?
Siku zinazidi kuyoyoma. Hii ni kuelekea mtanange wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Kule Kigoma Ujiji kwenye dimba la Lake Tanganyika ni Simba dhidi ya Yanga. Timu hizi mbili kama kawaida zimekuwa na mashabiki kila kona ya nchi ya Tanzania. Hapa ni mkoani Lindi.
Walibahatisha Yanga mechi ya kwanza kuja kutufunga kama saa 2 kwa juu ya nti. Na naahidi tarehe 25 Yanga wakitoa sare basi wana Yanga waje wachukue biu la nazi lile pale.
Tarehe 25 habari zao zimekwisha. Kwa tulivyojipanga, kwa wanavyojifanya wao wana kikosi kipana, kikosi cha nini, lakini kwa Yanga sasa hivi tulivyojiandaa tarehe 25 wanakufa. Kwa hiyo kombe la FA wajiandae, ni walipati tu.
Kwanza mwalimu anianzia na Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Jesse Pasco Wawa, nambari 5 Joshua Onyango, nambari 6 Tadeo Lwanga Engineer, nambari 7 Luis Jose Miquissone, nambari 8 Rally Bwalya, nambari 9 Mweke John Rafael Bocco, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 Mpange Luis Miquissone.
Mimi nasema hivi. Yaani hawa kule ile inakuwa tarehe 25 mwezi wa 7 tunawachapa 5.
Siku wa deni haukawii, sekunde zinayoyoma, dakika, masaa, siku kadhalika. Hii ni kuelekea pambano hilo kule Kigoma Ujiji. Ni nani hasa ambaye atanyanyua kwapa kwa maana ya kuondoka na kombe? Ni Simba ama Yanga? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Asante Mohamed Nyaulingo kutokea huko Lindi. Nami niseme asante pia kwenu Ally Mayay pamoja na Ali Kamwe. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe.
We maudhui yako hauzi.
Maudhui hapana, siuzi bado maudhui yangu. Tuwatakie usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.